Nimesikia pigo zenu za kishamba humo ndani. Rafiki yangu yuko wapi?
Yeah.
Oya kaza mwanangu, kaza.
Oa. Mtu ana bahati huyu. Yaani kosa kunisukuma pale. Ningeua huyo. Afu jamaa wangu vipi, una shida gani wewe mwanangu? Wewe mwanangu dakika mbili mwanangu na huyu jamaa oa. Wewe una matatizo mwanangu.
Ila sema nini? Kulialia huko ndo kulizingua. Kosa kulia huko ningeshamtoa utumbo.
Au sio? Yesu mnajikuta auni. Fresh wanangu, tutamalizana. Washamba nyie.
Tutakuvuta na wewe.
Wewe mwanangu, wewe kaza.
Yeah. Aibu mimi nitaiweka wapi? Mwalimu, vipi umeniitia vichochoroni na sio ofisini tena?
Yeah. Sikia sasa. Leo hatufanye ofisini tena. Leo unahitaji tutoke nje ya shule. Kwa cha kufanya hapa ni kitu kimoja. Mimi nakuandikia ruhusa ya kutoka nje ya shule. Sijui kama unanielewa. Cha kufanya hapa moja kwa moja nenda bwenini. Kapeki nguo zako za nyumbani, nguo za mtaani, kaziweke kwenye begi. Ukishatoka nje ya hii shule, ubadilishe nguo, uvae nguo za kawaida. Usivae tena hizo nguo zako za shule. Alafu tukutane pale dukani kwa nani? Pale dukani kwa Tino. Mimi nitakupitia pale, alafu leo nahitaji nikeshe na wewe siku mzima. Nitakupitia tuendelee. Sijui kama unanielewa.
Ticha, hapana, mi siwezi kufanya hivyo. Kwa nini unifanyie vitu kama hivyo eh? Alafu kumbuka hata siku ile ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Ilikuwa bahati mbaya eh? Sasa jambo ni moja tu. Ile ada ambayo nilikulipia muhula ambao ulipita, naenda kuicancel, itaonekana hamna kitu. Lakini pia kumbuka nilikuwekea matokeo yako yakawa vizuri, wewe mwenyewe ulipata sifuri kabisa. Ulikuwa na zero. Mimi nikakufanya kuonekana ufaulu wako uko vizuri. Lakini pia naenda kucancel na acha lile lile sifuri lako lile. Kwa mantikio, utafukuzwa shule kwa vitu viwili. Kwanza, una ada. Hujalipia ada. Lakini pia matokeo mabovu, kichwani nini? Hamna kitu.
Tafadhali usinifanyie hivyo, nakuomba tafadhali. Sawa, ngoja nikafanya hivyo.
Kwa vizuri. Fanya chapo basi.
Wachache wenye maarifa wanapotezwa na wakubwa waliokosa hekima. Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias. Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaoiharibu wenyewe.
Wazee, leo mimi siwezi kuingia darasani mwanangu, yaani suruali chafu kinyama yani. Cheki mwanangu.
Afu naona unazingua kinoma yani. Sema sio swala mwanangu. Mbona kuna swali kuna dogo kaanika ile pale. Wewe vaa ile mwanangu tuingie zetu class au vipi? Dogo atajua mwenyewe mwanangu.
Ehe, nilikuwa nakutafuta sana.
Kwanza hivyo viatu sio sare ya shule. Alafu cha pili ulivyofunga funga hiyo sijajua sasa wewe ni Muislamu au ni dhehebu gani? Alafu kingine, nimepata taarifa zako nyingi sana, unatishatisha wanafunzi wenzio. Umekuwa ni bondia wewe, si ndio?
Sikia mwalimu, nilikuwa najisomea zangu, ushaniitaita kuniongelesha, ushanitolea matoleo yangu kichwani. Kwa niende kwanza bwenini.
Unanitisha, si ndio? Umekuwa muuni, si ndio? Sasa ukiendelea hivyo, mimi na wewe tutaanza kwenda kwa pendiko. Alafu nitakupa kazi ngumu kama kutafuta sehemu ambayo anatagia bundi.
Kwa jamaa, mbona navaa suruali yangu sasa?
Wewe dogo vipi? Wewe ingia hostel humo ulale mwanangu. Si hapa naongeza tu class hapa.
Au sio? Tutasomana basi.
Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias. Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaoiharibu wenyewe.
Brother Suni.
Inakuwaje?
Makaa.
Fresh, niambie.
Wapi sasa?
Sasa ni kipindi cha chemistry au tunaenda kusomea laboratory. Muda wa practical au?
Sasa mwanangu, mimi kuna issue moja nataka tuongee hapa. Selina ameniagiza, anadai kwamba anakuelewa sana. Amejaribu sana kufanya vitu ambavyo yani kuonesha anakuelewa, lakini wewe hujaelewa hata kidogo.
Ah, kwa hiyo ni kama agent au sio? Hicho ndo ambacho kilikuleta shule.
We Nurati, njoo hapa mara moja. We Nurati, sina kuita unanishangaa. Naongea na wewe Bikidude. We Bikidude, njoo hapa. Oh, kumbe ukiitwa Bikidude ndo unakuja. Baba nisimame. Shoga yangu. Wewe kufanya mambo kama yale. Eh? Yaani nikikuangalia na kuona kabinti kadogo. Alafu unajua katika mtu niliyokuwa namheshimu shuleni, Bikidude alikuwa wa kwanza. Lakini nilipofika kuona lile jambo, siwezi kukuheshimu tena. Shoga yangu, wewe wakwenda kufanya vitu vya ajabu na Mwalimu Madevu, mimi tu na huu mwili wangu na huu ubonge wangu, shoga yangu, siwezi kulala na mwalimu kama wewe yule. Wewe ulianzia wapi? Nguvu hiyo ulitolea wapi? Kumbe unaonekana nje mdogo, ndani mtu mzima wewe. Na wasiwasi na wewe. Unamwangalia na
Kadodo, naomba achana na maisha yangu.
Kwa mwanangu, wazazi wako wamekulipia ada nini? Wanajua kwamba mtoto wao uko shuleni unasoma, unatumwa na wasichana kwa ajili ya kwenda kuwatongozea washikaji, si ndio? Nasikia mwanangu, mfumo uko hivi. Umeona, yani hicho ambacho unakifanya wewe, huo mfumo ambao unautumia, hiyo inaitwa indirect rule, ambao hata wakoloni waliutumia enzi hizo. Wakoloni hawakuja tu kwenye bara letu moja kwa moja, lakini walikuja kwa viongozi wakubwa, wale viongozi wakubwa wakaambukiza mfumo wale watu wa chini, na ndipo wakoloni wakaingia, na ule mfumo ukawatesa mababu zetu miaka na miaka, mpaka leo sisi tunateseka na mfumo ule ule, na hicho ndo ambacho nakifanya wewe. Selina ameamua kutumia indirect rule kwamba amekufuata wewe, amekuelekeza na umejaa, na wewe unakuja kunielekeza mimi. Sasa sikia mwanangu, IQ yako haitakiwi kuwa ndogo hivyo. Mimi naelekea laboratory, kuna kipindi cha kemia saizi practical, naenda kusoma. Huyo Selina hata wewe pia anaweza akakufaa. Toka naye.
Hayanihusu, sio swala lako, umeelewa? Cha kwamba nimeona na tunajua kwamba wewe ni malaya. Pili, unajifanya eti oh, mimi mtoto wa maskini ili usaidiwe. Baba, nimelijua, sijui baba, sijui babu, sijui bibi, sijui Bikidude, utajua wewe. Eti saa nyingine ukifika darasani, mimi mtoto wa maskini, naomba 200 200. Sawa, mimi mchoyo na kuchangia, shoga yangu, na kuchangia upate chochote kitu. Kumbe unafanya mambo ya tena tuseme uzinzi, unazini, yaani unazini shuleni. Shoga yangu, shoga yangu.
Kweli nimeamini wewe ni malaya. Usije ukaniambia ni AI. Nimeona. Nimeona. Mimi ni zaidi ya kameramani. Kama ulikuwa hujui.
Kadodo, hujui ni mangapi mimi nayapitia. Hujui. Hujui nadhalilishwa vipi. Haujui naumia kwa namna gani. Na haujui ni namna gani napambana kwa ajili ya mimi kufikia ndoto zangu. Usione naenda kule ofisini kwamba napenda.
Wewe ni malaya kwa herufi kubwa. Na hili swala kama limenifikia mimi Kadodo, nadhani unanijua vizuri. Shule nzima hii watatambua.
Pole sana Nurati. Naona mazungumzo yenu yalikuwa hayana amani yoyote. Je, unaweza ukaniambia kuna kitu gani ambacho kinaendelea juu yako na wewe na Kadodo?
Selina rafiki yangu.
Ndio Nurati.
Mwalimu Limwamwa ndiye anayenisababishia yoyote.
Mwalimu Limwamwa kafanyaje?
Oh, je, mbona kinyonge sana? Mbeba kweli hela aliyokuagiza?
Hapana.
Nikwambia uende kwa mhasibu kachukue hela, mimi nataka nikalewe leo.
Mimi nilikuwa tayari kuchukua hela lakini nimefika hapo nje. Waona amenibia suruali yangu.
Wauni? Wauni wanatoka wapi?
Wale jamaa wanajiita macowboy.
Cowboy. Wauni kuzidi mimi?
Ndio, inawezekana.
Inawezekana kirahisi tu au sio? Ni wa humu ndani?
Wale jamaa wanatembeaga watatu.
Ah, basi kama hivyo basi tulie hapo, wasubiri hadi wafike.
Mwalimu Limwamwa amekuwa ni mwenye kunihitaji siku nyingi sana, ila mimi nimekuwa ni wa kumkatalia mara kwa mara, na imefika kipindi akaona chake sahihi kunibaka mimi.
Nurati, cha kwanza kabisa nikupe pole, na pili Nurati, wewe omba Mungu tu, sawa? Na kama amefanya hivyo amekosea sana, sawa? Mimi ningeomba twende hostel ukapumzike, naona umechoka sana rafiki yangu, lakini pia punguza kulia, umesikia? Sawa,
Natamani maisha ya shule yangekuwa kioo, ili kila mzazi aje aone mwanaye anavyoishi.
usilie basi, sawa?
Kizazi kinapotea kwa kukosa maarifa. Nani atasaidia? Maana hata wachache wenye maarifa wanapotezwa na wakubwa waliokosa hekima. Wanafunzi ni watukutu sana shuleni, hakuna mambumbumbu na majenias. Wachache wanaoiwaza kesho yao na wengine wanaiharibu